Naam, bwana, nadhani utakuwa unakumbuka kuhusiana na bifu ambalo lilikuwa linaendelea kati ya Gigi Money na jamaa anayefahamika kwa jina la Anko T. Gigi bwana alikuwa na bifu na Anko T kwa muda mrefu tu, na hilo bifu bwana tukadhania kwamba limeisha, tukaona kwamba kila mtu anafanya mambo yake, lakini ghafla katika event ya Jux na Prisi tukaona kwamba mambo yamewaka na kukawa na ugomvi mkubwa sana kati ya Gigi na Anko T. Sasa issue ambayo tumekuja nayo sasa hivi bwana ni kwamba Gigi bwana alipata nafasi ya kuperform na ana nyimbo yake aliitoaga tokea kipindi kile cha bifu likiwa limepamba moto, na hii ni nyimbo ambayo inahusiana na huyo huyo Anko T, ni kama vile kijembe ambacho alikuwa amekidirect kwenda moja kwa moja kwake Anko T. Hivyo basi Gigi bwana amezungumza mambo mengi sana ambayo amewaacha watu wengi sana mdomo wazi, na moja kati ya vitu ambavyo Gigi amevizungumza bwana, nataka hapa nikusomee. Baadhi ya pages zimekuja kuripoti, maana amefika mbali kidogo. Nikisema kwamba amefika mbali nadhani utaelewa nikikusomea full detail kuhusiana na hii issue. Bwana, kuna page hapa imekuja kuripoti kuhusiana na hilo swala, wameandika kwamba nikifa usisogee kwenye msiba wangu. Bwana, bifu kati ya Gigi Money na Anko T imefikia pabaya, na hii ni mara tu baada ya wawili hao kutoleana kauli ambazo wadau mbalimbali wanaona kama vile kwamba bifu lao bado lipo na limefika sehemu mbaya zaidi, ambapo kuna haja kubwa sana ya kuwapatanisha. Gigi Money ameripotiwa akisema kuwa kama akifariki basi hatojali na wala hatohitaji kumuona Anko T kwenye msiba wake kwa sababu hapendi kumsaidia mtu kisha baadaye akamsaliti. Inaposemekana ni kwamba Gigi alishawahi kumsaidia, alishawahi kutoaga support kwa Anko T back then, and then huyo Anko T amekuja kumsaliti na kumletea shida au kuja kumsema na kupelekea kuchambana huko mitandaoni. Gigi Money alisikika akisema kwamba hata nikifa asisogee, mimi siongei, simpendi, mimi simpendi na sipendagi tabia ya kwamba namsaidia mtu alafu anakuja kunigeuka. Hebu tuongeeni ukweli dada Mai, mimi hapa alikuwa anazungumza na Maimartha actually. Dada Mai, tuongee ukweli, mimi Gigi naamka chwa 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 naenda kumsalimia mtu ambaye nilikuwa namsaidia mpaka mabegi ya makeup. Kweli mimi leo hii ndo akuja kunizungumzia vibaya hivi? Niende kweli kabisa nikamsalimie? Mimi ni masikini jeuri, sijawahi msalimia. Ameandika hivyo Gigi Money akidai kwamba inasemekana kwamba kuna maneno huko yamesambaa mtandaoni kwamba Gigi Money yeye ndo alienda, yani katika ule ugomvi ambao ulitokea katika harusi ya Jux kati ya Gigi na huyu Anko T, ni kwamba inasemekana kwamba Anko T, kwamba Gigi alimsogelea Anko T kwenda kumsalimia, jambo ambalo Anko T alionyesha kwamba hajafagilia hiyo issue na ikapelekea kutupiana maneno mabaya na mwisho wa siku kushikana. Umeona bwana? So kwa mujibu wa Gigi ndo amekuja kurelease hiyo statement kwamba hicho kinachosema kwamba yeye alimfuata Anko T kwenda kumsalimia ni uongo, kwa sababu huyu ni mtu ambaye yeye hampendi, alimsaliti, alimsaidiaga akamsaliti. Kwa hiyo hicho kitu kitendo ambacho kilitokeaga baada ya kusalitiwa, je, kweli Gigi anadai kwamba yeye kweli anaweza kwenda kumsalimia alafu ndo ugomvi ule ukatokea? Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho Gigi alikuwa na hoji. So ukiwa kama mdau bwana, hebu weka maoni yako, unahisi kwamba hili bifu huku lilipofikia nini kifanyike? Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha bwana una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.